Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji, peace be upon him. Insha Allah mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha na kutupa afya na kutujalia. Ndugu yangu, endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini, pamoja na Facebook Sheikh Sharif Majini. Leo kwanza kabisa napenda nizungumzie maajabu na uchawi wa mti wa mbaazi. Mti huu wa mbaazi umekuwa ukizungumziwa sana, lakini mti huu una maajabu gani? Mti huu kwanza, maajabu yake unaweza ukawaita majini wa kichawi kwa kutumia mti wa mbaazi, lakini tiba yenyewe inaenda kichawi, na uchawi kwelikweli upo, na uchawi upo, na uchawi umezungumziwa. Lakini mti huu wa mbaazi, pamoja na kwamba unaweza ukatumika kwa maajabu, uchawi na faida, mimi nitazungumzia faida ya mti wa mbaazi. Lakini kabla sijazungumzia faida ya mti wa mbaazi, mbaazi ni mmoja kati ya mti ambao watu wengi sana matunda yake, matunda ya mbaazi bimaana mbegu zake zinalika, lakini pia majani yake yamekuwa ni faida kwetu. Tunapozungumzia mti wa mbaazi, ni mti ambao washirikina huwa kwanza wanatafuta ugoro, wanautumia ugoro, alafu wanatumia tumbaku, wanatumia ugoro kama ugoro na tumbaku pamoja na maziwa, alafu wanatumia unga wa mtama. Ugoro, maziwa, tumbaku pamoja na unga wa mtama. Kisha wanafanya kitu gani? Wanaenda katika mti wa mbaazi pamoja na hivyo vifaa, wakiwa wamevaa nguo za kaniki nyeusi, na kama hauna nguo za kaniki huwa wanavaa nguo zozote. Na wakifika katika mti wa mbaazi, vile vifaa wanaviweka pale chini na wanapiga makofi mara tatu, kisha wanasema hodi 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 hodi, hodi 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 hapa, wanaita kwa majina yale wanayoyaita. Kisha wanabeba vitu vyao katika ule mti na wanaanza sasa kufanya matambiko ya kishirikina katika kuroga. Kuroga, mti wa mbaazi unatumika katika kuroga, mti wa mbaazi unatumika katika kuita vibwengo, kuita majini, na wanafukiza. Kwa kufukiza, aidha wengine wanakuwa wameshika mikuki ya kichawi, wanakuwa wameshika visiki, wengine wameshika mahembe, na wanafanya ushirikina wa hali ya juu. Mti wa mbaazi pia umetumika katika njia za kishirikina. Washirikina wameutumia katika kumroga mtu. Hivi vitu vinachanganywa, wanasaga, alafu baadaye wanaenda kuchoma. Wanachoma kwa kumnyunyiza mtu kila siku, kama ni asubuhi, kama ni mchana, kama ni usiku mnene, kama ni usiku mkubwa, na vingine wanakuja wanaweza wakamwagia hata katika biashara yako. Saa nyingine unaona biashara haiendi, saa nyingine unaona mambo yako huko huko Ulaya, umefungua duka, umefungua biashara haiendi, Afrika, Tanzania na maeneo mengine. Hii ni asara na uchawi wa mti wa mbaazi, kwamba unatumika katika uchawi mti wa mbaazi. Lakini mti wa mbaazi pia unapoupanda, au mbaazi wenyewe unapoupanda ukawepo maeneo yako, jirani yako, mti wa mbaazi unatumika wachawi kusogelea karibu, kuja kuficha vitu vyao katika mti huo wa mbaazi. Mbaazi pia umekuwa ni mti ambao unatumika katika zindiko. Baadhi ya mazindiko ya tiba, baadhi ya wataalamu, wako wataalamu wa kitiba, wako wataalamu wa kishirikina, wako wataalamu wa kisunna. Nazungumzia wataalamu wanaotumia matambiko, wanaotumia mti wa mbaazi katika kufanya kinga katika baadhi ya nyumba. Na kinga yao mara nyingi huwa wanachukua jogoo mwekundu au mweusi, na jogoo mwekundu au mweusi anashindishwa na hivyo vitu, anatakiwa ashinde navyo akiwa amefunikwa na beseni au chombo chochote. Ikifika jioni, yule jogoo anachinjwa. Vile vitu ambavyo vinazunguka pale, kama ni ugoro, kama ni tumbaku, kama ni maziwa, kisha wanachukua unga, kisha wanaenda kupiga hodi mara tatu, na wanaweka vile vifaa chini ya mti kuomba, kisha wanaondoka wanaenda kulala. Ikifika alfajiri wanaamkia kuongea katika vile viti katika mti wa mbaazi, na baadaye wanaenda kumfunikia yule jogoo mweusi au jogoo mweupe, alafu baadaye anachinjwa. Hivi ni baadhi ya vitu vinatumika katika kinga dhidi ya nyumba. Hii kinga inaweza ikawa inatumika kishirikina, baadhi ya wataalamu wamekuwa wakitumia. Mimi faida yangu nikikupa wewe elimu kwamba mti huu wa mbaazi unatumikaje katika mazingira mabaya. Lakini mti wa mbaazi umekuwa ukitumika katika faraki kwa kutumia mti wa mbaazi. Faraki maana yake wanachuma majani ya mbaazi siku ya Jumamosi saa 8. Siku ya Jumamosi saa 8 mchana kwa manuizi, kisha wanayaanika yale majani na wanachanganya na vitu vifuatavyo katika makafara. Utanisikiliza vizuri: ugoro, altiti, magadi, michanga ya walipofanyia fujo mbwa. Mbwa wanapopigana pale wanachukua michanga walipofanyiwa fujo, wanachukua baruti, manyoya ya mbwa, miati saila pamoja na manyoya ya paka. Vyote vinachanganywa kwa pamoja, kisha hutumika kwa kuchoma huku unakusudia au unanuia. Mara nyingi mti wa mbaazi unatumika katika kafara la kugombanisha. Sijataja vitu viwili hapo, kwa hiyo usije ukachukua hili somo ukaenda ukafanya kugombanisha watu. Kuna vitu viwili sijavifanya, na ukienda kufanya vitakurejea wewe mwenyewe na kukuharibia. Kwa hivyo wanachoma kwa kugombanisha. Mti wa mbaazi ni tiba, ni kafara, ni uchawi, ni ugombanishi. Pia wanatumia katika kugombanisha au kumwachanisha mtu kazi. Mti wa mbaazi unamwachanisha mtu kazi. Wananuiza kila siku. Manuizi yake, ewe fulani bin fulani, na wagombanisha, mgombane, msielewane, mchukiane kama zilivyochukiana mbwa na paka. Kuanzia sasa mfarakane kama zilivyofarakanishwa mbingu na ardhi. Hiyo ni tiba ya kishirikina na washirikina wanatumia katika mti wa mbaazi. Lakini mti wa mbaazi unatumika katika kutibu kwikwi kwa kutumia mti wa mbaazi. Wanachuma majani ya mbaazi, kisha funga jani moja la mbaazi pamoja na baadhi ya vitu sivitaji. Mgonjwa, chukua kitezo umfukize mgonjwa mara tatu siku moja tu, kwikwi itaisha. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu hapo vinatumika. Wengine huwa wanatumia nywele, wengine wanaweza wakatumia kucha pamoja na mti wa mbaazi, alafu unafunga unamfukisha yule mgonjwa mwenye kwikwi, ile kwikwi inakuwa ni yenye kuisha. Mti wa mbaazi unatumika jinsi ya kuvuta wateja kwa kutumia mti wa mbaazi. Chuma majani ya mbaazi siku ya Alhamisi saa 1 asubuhi, hakikisha umechuma majani 28 tu. Kisha majani hayo uyaandike, kila jani moja unaliandika jina moja la bara hati. Kisha majani hayo uyatwange hadi yalainike, kisha yaanike kauke. Baada ya hapo utasaga na kuchanganya ilo jani la mbaazi katika kutumia kuita wateja. Unatumia watu kuita wateja katika biashara na unachanganya na hambali nyeupe. Hapo tayari kwa matumizi. Dawa hii unaweza kutumia kwa kuoga au kuchoma katika biashara yako, kufunga azima na kadhalika. Wamekuwa wakitumia mti wa mbaazi katika kuita biashara na wateja. Faida na maajabu ya kiazi cha mbaazi. Mbaazi unakuwa na faida yake na maajabu yake. Sasa ndugu zangu, nilikuwa nikizungumzia baadhi ya vipande ambavyo mti wa mbaazi umekuwa ukitumika kiuchawi, maajabu, kimiujiza, kitiba na katika faida. Moja ya faida kubwa ya mti wa mbaazi ambao ni mti maarufu sana, faida hii ni ya halali. Mti huu hutumika kama chakula, watu wanatumia kama chakula. Lakini leo nitauzungumzia kwa kifupi sana matibabu ya kiasili. Kwa ujumla, mti huu kuanzia mizizi, shina, vijiti vyake na majani yake na maua yake ni dawa, yani mti wote mzima. Ila mizizi, udongo, vijiti hutumika kichawi, kurogea watu mambo ya mapenzi, biashara. Mizizi, udongo wake hutumika kurogea watu mambo ya mapenzi pamoja na biashara. Na kwa undani zaidi, kutumia majani kama maua ya mbaazi kama tiba, fuata vile ninavyokuelekeza. Chukua majani ya maua au mizizi, kisha nusu kilo, yani majani haya ya mbaazi wake, yale majani yake. Ni vizuri kama utachanganya vyote kwa pamoja, ponda ponda na uloweke kwenye maji safi, kisha kiasi cha lita 2 kwa muda wa saa 24. Unaponda ponda, unachukua yale majani yake safi, na yale maua yake ambayo yako katika majani ya mbaazi pamoja na mizizi, ponda ponda, alafu changanya, weka katika maji ya lita 2, alafu yakae muda wa masaa 24. Chuja uweke dawa hii mbali na jua. Ukishaichuja unaweka mbali na jua. Joto ni vizuri kama ataweka kwenye friji, kunywa kikombe kimoja kutwa mara tatu kwa siku 3. Dawa hii inaweza kutibu magonjwa yafuatayo. Wewe ambaye mgonjwa sasa, fuatilia hii. Dawa hii inaweza kutibu magonjwa yafuatayo. Inaweza kutibu au kushusha homa ya ajabu yoyote ile unayoijua, iwe homa ya namna yoyote ile. Mti wa mbaazi kama nilivyokuelekeza inatibu homa na kushusha. Husaidia kuponesha vidonda kwa wale wenye vidonda vya tumbo sugu. Lakini husaidia kurekebisha mzunguko wa hedhi kwa wanawake. Wanawake ambao hedhi yao mzunguko wao ni mbovu, mti wa mbaazi kwao ni tiba. Lakini pia huponyesha kifua na kukohoa, na hata kama unaweza kutafuna majani machanga huweza kumaliza kifua haraka. Majani machanga yanamaliza kifua haraka. Husafisha kibofu na njia ya mkojo. Lakini huongeza kinga ya mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali kwa wale ambao wameathirika, kama vile unaweza ukawa na HIV, unaweza kuongeza kinga ya nguvu. Ukichukua majani ya mbaazi ukayachemsha na chumvi pamoja na karafuu, maua na miti, ni dawa nzuri ya maumivu ya meno bila ya kung'oa. Ukichukua majani ya mbaazi ukachemsha ukapata na karafuu, unatumia kwa ajili ya meno ambayo yanauma bila ya kung'oa. Majani yake ukitwanga na ukachanganya vizuri, ukatumia kuchambia kwa mwanamke. Mwanamke ukatumia kuchambia, Tarisami anatumia lugha hiyo, kuchambia manake kujitawadhia. Nazungumzia kwa mwanamke kujitawadhia. Narudia vizuri. Kwa mwanamke majani yake ukitwanga yanabana uke wake na kurekebisha joto kwa ndani. Kwa hivyo majani ya mbaazi ni tiba ya uke kwa mwanamke. Mwanamke ambaye uke wake una matatizo, majani ya mbaazi ni tiba. Unatumia haya majani ya mbaazi kutawadhia sehemu ya uke wako, na yanasaidia kuleta joto kwa ndani na kurekebisha uke wako. Utayatwanga kiasi, utachuja mchujo mmoja, yale mabaki utayatumia kuweka kwa bibi, aidha na pedi au kitambaa. Unaweka sehemu zako za siri, unatumia pedi au kitambaa. Ule mchujo utaweka matone kadhaa ya miski nyeupe, utatumia kuchambia au kujitawadhia. Miski nyeupe inapatikana maduka yote ya madawa. Pia mti huu utibu na kupunguza tatizo la watoto waliochelewa kuongea chini ya miaka 10. Watoto ambao wamechelewa chini ya miaka 10, mti huu unasaidia. Ni mti tiba, ni mti unatibu haswa kwa kina mama wanaotokwa na majimaji, haswa kwa kina mama wanaopata tatizo la uzazi, haswa kwa kina mama wanakosa hamu ya tendo la ndoa, haswa kwa kina mama wanaoingiliwa mara kwa mara na majini ya kichawi. Kiboko ya tiba yako ni majani ya mbaazi, majani ambayo yanatumika katika kila sifa iliyokuwepo hapa ulimwenguni. Mwenyezi Mungu anatosha kuwa hakimu. Inshallah ndugu yangu, hiyo ni faida ya majani ya mbaazi kwako wewe. Maajabu, miujiza, uchawi kwa tiba ya mbaazi inasaidia hata kwa kina mama kwa kutumia katika majani haya. Mwenyezi Mungu akubariki. Barakallahu fika. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.